So after baba tumeshazika baba, ODM ikaendaenda hivi, then boom, Sifuna na Linda Mwananchi wakatokea.
Sisi kama watoto yatima wa baba, sisi ni watoto yatima ya baba, watoto tuko na mhinga ya baba. Baba alipitia kwetu akatuambia waliniua, piganeni, akatupatia Roho Mtakatifu yake, alitupatia Roho. Tulipotoka Vihiga juzi, tulienda mpaka kwa kaburi yake Bondo. Tukatoka Bondo kwa ile kampeni walisema tutaingia Kisumu, tulikuja na Holy Spirit tukaingia.
Mkaingia?
Ndugu yangu, nafikiri wale walikuwa na runinga waliona hakuna mtu alilipwa ndururu, lakini kulikuwa na halaiki, sio umati. Halaiki ni watu huwezi sema unahesabu. Tukaingia na tukaongea kuhusu baba na kubadilisha nchi yetu, tunaipeleka inaitwa nini? Factory setting zero. Hakuna mtu atawatawala hii nchi kama sio mtoto anaitwa Sifuna. We are not interested in who has been there with baba. Mtoto amezaliwa anaitwa Sifuna, mtoto wetu. Mtoto alisimama akatairiwa ngomumu kuzuwazi kemembaru mpaka atasimama hapo. Kama sio Sifuna, we don't need Kenya. No Sifuna, no Kenya, because all these people wanataka kusimama na Sifuna walikuwa na dhulumu baba.
So what are the chances of Sifuna winning?
That is not a question, that's an answer. Sifuna has no competitor.
What do you mean? President Ruto yuko hapo?
He is not a president. He's imposing himself to be a president.
No, constitutionally he's the president because he alishachukua oath.
Aliiba hiyo kura, alichukua ya baba.
Akapewa seal.
He is not a president. We are with vacuum. Wakati vijana walipigana wakafanya demonstration wakaua watoto parliament, serikali yake iliishia hapo. Saa hii it's only the ignorance of those who don't know. He has no government. That's why alikimbia kutengeneza kitu inaitwa broad based imsaidie kusurvive the remaining years. If we went to the constitution, he is out of power. That's why we are having what we are having now.
But before Baba, okay, niseme Baba is the one who rescued him. Let me use that word for lack of a better word. Baba is the one who rescued his government. Sahii ukisema that government yake iliisha na tayari ni kama baba alikuwa ashaiseal.
Sisi kitu yote baba anasema, sisi kama wafuasi wa baba tunasema ni sawa, because baba is never wrong. Baba was never wrong. Baba hawezi kuwa wrong. Baba alipewa mkono ya kutuongoza. Baba hakuwahi kuwa wrong, atawahi kuwa wrong. Kitu yote mimi nilipinga hiyo uhusiano wake na Ruto, na nikienda hata kwa mtandao nikasema mimi vitu baba amefanya sipendi. Haikumaliza miezi 6 akaua baba. But nimefurahi roho yake imeingia kwa mtoto anaitwa Sifuna. Na saa hii mtu anapinga Sifuna, umwana wefwe embalukema mpaka ataenda. Esese umaraki khochangi nomubukusu. Umwana kema embalu asiwahi kubaliwa ati anaambiwa haezi simama. Sifuna is the best we ever had. Even mtu anaitwa Obama alitoka senator akakuwa president. Kubera alikuwa mukisi bwa batai, alikuwa wakili. Saa hii umwana wefwe tulisomesha anaitwa Sifuna.
Sasa hebu nikuulize kabla hatujafika Sifuna na presidency yake, nataka tu ni describe how is it like being kwa hii misafara ya Linda Mwananchi.
Yes.
Kwanza mlianzia Busia, watu wakasema oh, Busia nini nini. The following weekend mkaenda Kitengela where one person was shot akakufa.
I was there.
Yeah, I saw your photos there. Then kutoka hapo mkateremka Coast, mmetoka hapo mmekuja Kakamega, mmeenda Vihiga, mmeingia Kisumu and Kisumu was like a ceiling. Mkaenda pia Nakuru, Nakuru mkawasha hivyo.
We sealed it.
So how is it kukua at the center of such a movement? Katikati ya hii movement, how is it like?
I will tell you for free, my brother, this is a spirit. Baba alituachia. It's a calling like going to watch Arsenal.
Hii Linda Wananchi yetu huwezi hata, I will shock you. Nobody has money. But when it comes to going where Linda Wananchi ito, naombaga hata fare mimi naenda. We are self-sponsored. Nobody has given us any coin. Watu wanatokanga na pesa yao ya mfuko. Hii ni spirit ya Baba Raila Odinga. Mahali Raila Odinga amesema tuende, tunaenda. Tuko tayari kukufa kwa niaba ya Wakenya. Mimi niko tayari kukufa nione watoto wangu watakuwa na a better life. Sisi tumeng'ang'ana ndugu yangu, it was nice. Tumeenda, tumekuja Kakamega, tumeenda Mfangamano.
Yeah, Mfangamano, yeah.
Wakati walikuwa wanatugoja, wanangoja sisi tupite magari, tukaiba, tukapitia hapa katikati, tukavunja gate ya university tukaingia. Wanatugoja huko kwa roundabout ya university. Sisi tumepita hapa chini, tumekanyaga university gate, tumeingia, tunaongea. Polisi walikuja baadaye kushangaa tuko live. Tunaongea Kizungu. Wakaona, I told you not to allow these people to go to. Tulikuwa tunaongea Kizungu Mfangamano. Tukiingia Mombasa, wajui walikuwa wanatuzuia. Wengine walienda na train, wengine tukaenda usiku. Different cars. Wajui tumeenda aje. Walitupata wapi? Mombasa.
Mombasa.
Kukuja Kisumu, inaitwa Nakuru. Nakuru pia tulichomoka. Pwa! Wakafikiria tutakaa wote Marika ya hotel. Watu wawili wakabaki Marika, wengine tukaenda kujificha. Kesho yake watu tulijificha kutoka. Hii. Akasema hawa watu bwana. Tukamaliza Nakuru. Kukuja Vihiga. Wakajaribu kutuzuia, tuliingia. Mimi nilikuwa nyumbani hapa. Nikachomoka hapa, mama hajui, mama yangu hataki niende. Nikachomoka usiku saa 11. Nikaenda Butula, nikachukua gari nikaenda Vihiga. Fika Vihiga, ile gari nilipewa ikapigwa mawe. Wakati tulimaliza vizuri sana. Kumaliza wakati tunatoka, vijana walikuwa agitated, wakapiga mawe gari tulikuwa nayo. Wakapiga mawe mbili, pande mahali nilikuwa nimekaa na pande hii. Tukaenda tukafire mpaka Bondo kwa kaburi ya Baba Raila Odinga. Kupata baraka. The next day tulikuja wapi?
Kisumu.
Kisumu. Tukalala, sisi tulala Kisumu. Party leader wetu sasa tulichagua anaitwa Orengo. Hii ya Buri nonsense. Kachukua party leader, kaambia party leader tuko na breakdown. Party leader akaniongelesha vizuri, nikachukua watu wangu nikalalisha hao Kisumu. Kutoka Kisumu asubuhi tukitoka bwana, watu wako na machete, wako na motorbike,
Wanawangoja.
tukaambiwa tunaenda Siala, Siala Resort.
Siala Resort.
Tukafire, tukaenda Siala Resort, tukaregroup, tukafanya presser. Kutoka presser, ndugu yangu, tulitoka huko na spirit ya Baba. I will not lie to you. Ile mbio tulitoka nayo Siala kufika Riat, tulikuja ndugu yangu, tungepata, tulikuwa na tuko sawa, spirit ya Baba bwana. Magari zilikuja, tuliingia Kisumu, walikuwa wanatungoja saa 3, wamefunika njia ya Kakamega. Sisi tumetokea wapi? Riat. Tumetokea nini? Airport. Tukaingia town. Ingia town ndugu yangu, mpaka kanisa saa 5, walikuwa wanangoja saa 3. Sisi tumeingia saa 5.
Mko kanisani Kondele.
Governor Kondele. Governor Babu Owino, unajua alikuwa governor Nairobi.
Governor Nairobi.
Akaenda mahali alizaliwa kama hapa sasa, akaambia mimi mnanizuia kuja nyumbani. So and so and so umepanga tusiingie hapa. Wale goons walilipwa na Raymond. Wakasema, unapiga ndugu yetu. Waligeuka wakakuwa sasa wetu. Instead ya kutupiga wakatupea protection. Mpaka kwa kiwanja wapi? Mahali tulifanya mkutano.
Mkutano.
Kama wale waliniona kwa gari nikiwa na ndugu yangu anasimama anaitwa John Achola, Butula MP.
So how is it being close to Sifuna, Babu and Orengo?
It's like being close to heaven. Just ni karibu na mbinguni because sisi tunaamini kwamba hawa watoto ndio watatupeleka heaven. Hii vitu ingine ni nonsense. Hii you cannot buy loyalty. You cannot buy people. You can have money but mundu nala kwenya da. When someone doesn't want you, kama mtu hakutaki, hakutaki.
Sasa nikuulize sasa kwa Linda Mwananchi sasa.
Of course, Sifuna is your flag bearer, though hamjatangaza hiyo. But Orengo pia amesema sema kitu kama kuwa kurun for presidency. I know Babu Owino is going for the governor in Nairobi, na hao wengine pia wako na other posts zenye wataendea. So between Orengo and Sifuna, who will be on the ballot for you?
I will tell you for this, Jeremy, nobody can say so and so will be the flag bearer.
Flag bearer.
Because the person we are fighting, if he identifies Jeremy as the flag bearer, he'll kill Jeremy. But we are so sure that we have our brother. And nobody going to interview the way you're interviewing me right now, you cannot beat Sifuna. Bwana. Sifuna went to school and is a lawyer. And he acts with facts.
So, assuming now Sifuna is on the ballot, how sure are you that he will get the backing of the whole of Mulembe nation, then akuwe na support ya hawa hata hawa watu wengine, ndio apate sasa ile nguvu ya kutopple President William Ruto from that seat?
I will tell you for free, we are so proud as Luhyas that we'll never be called watchmen and chefs again because we have one of our own. Tuko na one of our own ametuambia sisi sio wapishi, sio mabawabu tena. Sisi tunataka presidency, sio power ile ya Oburu. Oburu, wewe unakuja kwa boma ya mtu unamwambia nisongee, nataka power. Sisi tunataka presidency, na presidency hii inakuja na generation change. Unasikia kitu inaitwa factory setting, inamaanisha tunarudi kuwa
Una reboot computer kile.
tunaharibu kompyuta, tunaanza upya, tutumie constitution kutawala nchi, sio kutumia presidency.
Kuna system.
System inatumika saa hii ni ya kudhulumisha watu ambayo hawatumii constitution. Mimi saa hii naamini kwamba ndugu yangu mdogo anaitwa Sifuna is the solution Kenya needs. We do not need anyone. Tunahitaji Sifuna kama solution ya Kenya, kwa maana hana dosari, ni mtoto amesoma, anajua constitution. Hatuhitaji mtu mwingine. Kwanza ukiweka hata Kalonzo ako na dosari, bibi yake amekuwa amelipiwa bill na Ruto.
Ah, tusiende hapo. So talking about the person Sifuna now kivyake, sasa standalone umemzungumzia sana. Ni hii kitu gani hii yenye watu pengine hawajui kuhusu Sifuna yenye inafanya you people that you are very close to him mnaona ye sasa ndio mwokozi wa Kenya? What is this one thing or so many other things that people don't know about Sifuna?
Ule alipigania nchi ya Kenya mpaka akafunga miaka 9 bila sababu, anaitwa Raila Odinga. Alikuwa karibu sana na Sifuna Odinga na Sifuna akampa
Mpaka unamuita Sifuna Odinga.
alikuwa karibu sana na Sifuna na akamdogonezea aliona huyu mtoto kutoka mbali kwamba ni mwerevu.
Na Edwin Sifuna.
Kama baba aliona Sifuna ni mzuri, sisi ni nani kusema hapana? Kitu yoyote baba aliona ni mzuri ni right.
Apart from broad based.
Hiyo broad based baba alikataa. Ndio unaona hiyo t-shirt huwa anavaa inaitwa "Who Told You?"
Uha.
Nani alikuambia hatutasimamisha mtu 2027?
So Sifuna mpaka kwa debe, mpaka mwisho, mpaka Ikulu, State House.
We do not want anyone to even block Sifuna.
Sasa
Sifuna forever. If Sifuna is our president and Odilo is our governor.
in your bucket, is there an option whereby Linda Mwananchi, United Opposition wanakuja pamoja?
Our main goal is Ruto must go. And the point my presidential candidate said was true, that we do not care who will back us to remove that problem. We don't care. Whoever backs us, tutatoa Ruto kwa sababu saa hii afadhali ukunywe pombe kushinda kununua mafuta ya gari. Mafuta iko 250.
Pombe ni 200. Why would you have such a person as a president? Ameingia kila mahali, huwezi hata fanya biashara ya kuuza mafuta taa. Ameingia kila mahali. Whoever will back us, hata kama ni shetani atusaidie tutoe Ruto, tuambia shetani umetusaidia, lakini we ni shetani, lakini wacha nani Sifuna akuwe mbele. I'm not taking anything less than Sifuna.
Sasa ukitaka shetani awasaidie tayari, okay, ni kama huyu shetani ako na maarifa mengi kuwashinda, sasa amekuja kuwa back. Wewe huoni kama huyu shetani atakuja kuwasumbua tena atakuja kuwa hound mkimfukuza?
Bora huyo shetani asikuje kuambia sisi yeye ndiye anataka ni bora ni Sifuna.
Sifuna.
I don't want anything less than Sifuna. As an ambassador of Linda Wananchi, Ambassador OJ Chris, I have declared that we do not want anything less than Raila Odinga, Sifuna.
Edwin Sifuna.
Omwana alangwa Edwin Watenya Sifuna kayelile khuba khubukula endemu.
What happens if hatakuwa kwa nini? Kwa ballot?
Then we are not voting.
Mwende tu kwa nini? Mwende tu kwa campaign, alafu kwa hiyo inaitwaje United Opposition, then they decide, oh, Sifuna, you still have time, back Kalonzo or back Gachagua or back Matiang'i.
They are even aware that they cannot beat Sifuna on a debate, presidential debate. We are not taking anything less. And we have told Sifuna, and he's even, I'm telling him now, Omwana mai, ohabukula second slot tawe. You go for it. We will back you. Wacha tukufe huko, tuanguke huko. But we are going with Sifuna. I will not live in this village if Sifuna is not on the ballot. Afadhali kufe. I'm an Arsenal fan. I will not take anything like Man U. Hawa watu wengine ni Man U. Mimi,
Mimi ni wa Man U sasa ukisema hivyo.
wewe kaa na Man U yako, wacha na Sifuna tunaenda na yeye. Hey, omwana mai. That boy.
So okay. Umetembea hapa Western since Sifuna achipuke.
Yes.
Na pia kuna Natembeya. Are you excited with the kind of nini this niseme the coming up of Sifuna and Natembeya? Are you excited about maybe ile unity yenye tulikuwa tunasema sasa inakuja?
What I'm happy is,
Hey, bora homu ya leka nende nini inapiga kelele.
what I'm happy is, very clearly, is that we were happy when Natembeya started this ward. But when Sifuna came up and we saw, Natembeya has been a RC, regional commissioner. He has worked with the system. This boy is so naive, he's virgin. Our boy is very virgin and he's sharp. A virgin boy will take you far because he knows law. Natembeya has been second in command in regional commissioner. He knows secrets of these people. He'll be compromised. But our boy called Sifuna has not worked in any government. He's a lawyer. He's the best. But we are happy that Oparanya said the other day that he must unite Luhyas. As a Amarachi, who is the uncle to Bukusus, I bless my nephew at all cost. I want Sifuna on the ballot. So kwenye sindu si ta kwenye Sifuna. And we don't want anything less or more.
Nothing less, nothing more.
We want Sifuna. I was in yesterday in a funeral, and everybody, they spoke, and later when someone said he Sifunated, the whole mourners walilia, wakasema yeah. Walipiga nduru, wakasema yes. And that is Marachi, not Bungoma. I was in Marachi, Lugulu.
So in other words, unajaribu kutuambia Western is sifunated.
It's covered. However much you come with the UDA, UDA will eat their money because that money is ours. Tutakuja pesa yao tutakula. Lakini we are sifunated. We don't care who is going to say what or what. If bora usiguze Sifuna, but leta tutakula, hiyo pesa ni yetu.
Pesa leta tu.
Lakini usiguze Mimi kama napenda Sifuna, I hardly speak to him because right now he's protected, more protected than anybody.
Sifuna.
But he's my brother. When I see him, I feel nice. We will never be called chefs and watchmen again.
Mko na plani yoyote ya kuleta Sifuna tuseme mahali kama hapa Butula and maybe Busia tena, kwa sababu Busia is somehow tricky. Even kwa politics za hapo kitambo, mostly Busia it tends to go the opposite of other Luhya sections.
At this time, I will tell you for free, things have changed. When Sifuna came into the picture, everything changed. Our common enemy is one guy, Ruto. We are happy that we have one of our own who can argue on his own. You know, nobody tells Sifuna what to say. But he actually represents us so well.